Feisal amewapiga na kitu kizito sana klabu ya Simba Sports Club. Hivyo ni vichwa vya habari vinavyozidi kusemwa na kulindima kwenye magazeti pamoja na majukwaa ya mitandao ya kijamii. Sasa ni kipi ambacho kimeweza kutokea? Kabla sija kusogezea zaidi na kukumbusha, usisahau kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha ubofye alama mbili za kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari pamoja na taarifa zote za michezo ambazo zinaendelea kujiri, nasi kama Bongo Matukio TV tutakusogezea bila shaka pasi na matatizo yoyote kama vile ambavyo wewe unapaswa kuzipata. Sasa miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo sasa hivi vinazidi kujadiliwa na kuzungumzwa na wengi ni kuhusiana na Feisal Salum Abdallah kuweza kurejea klabuni Yanga na kwa upande mwingine kuweza kwenda klabu ya Simba ama wekundu wa Msimbazi. Hivi ndivyo ambavyo watu wengi wanatarajia kusikia sasa hivi kwenye masikio yao. Kwa upande wa Simba Sports Club tumeona viongozi pamoja na kamati ikizungumza na kujadiliana kuhusiana na swala hili la Feisal. Kwa mashabiki wengi wamekuwa wakisubiri kwa hamu na kutaka kumuona Feisal Salum Abdallah akiingia kwenda kukipiga klabuni Simba. Ikumbukwe Simba sasa hivi ndio klabu ambayo inatazamiwa kwa kuwa na vijana machachari wadogo wadogo ambao mifumo yao kila siku inazidi kubadilika na inatakadiriwa kwamba Simba ikipewa kama mwaka mmoja hivi mbele itakuwa ni timu kubwa sana hapa barani Afrika, na sio Afrika tu peke yake bali hata nje watu watakuwa wakitazama kwa mambo tofauti, kwa sababu vipaji ambavyo vijana wa Simba wanavyo ni vya utofauti kabisa. Sasa Feisal Salum Abdallah yeye binafsi anaonekana kama kupangua dili la Simba Sports Club, maana haokoti tena hata zile simu ambazo timu ya Simba imekuwa ikimpigia. Sasa hivi Fei amejiatachi, yani kujiweka karibu na upande wa timu ya Young Africans. Sasa ndio maana inaonekana kama Ahmed Ally hivi ameweza kupigwa chini na Feisal, licha kuwa alikuwa akionyesha namna gani ambavyo alikuwa karibu na Fei, walikuwa wakizungumza mara kwa mara, lakini sasa hivi Feisal Salum Abdallah amekata waya, yani hazungumzi na Ali na Shaban Ahmed Ally, lakini bado kwa namna ambavyo inazidi kuzungumzwa na kuongelewa ni kwamba Feisal alishakaa chini na klabu ya Simba na kuseti mipango mizima, lakini bado imeonekana kama Yanga wamejaribu kupita njia za kona kona na kumfanya Feisal arejee klabuni hapo Young Africans ambako zamani alikuwa akicheza kwenye klabu hiyo. Haijulikani kwamba aidha ni pesa imeongezwa ama ni kipi, bali tushuhudie nini kitaendelea.